Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bapesi Nzambe merci. Nzambe akelaki mokili, akelaki mapata tozonyata. Ye moko nde asalaki mokili mobimba. Bandeko mibali na bandeko basi, ba musulman na ba non musulman, alhamdulillah, tosengi kimia mawa ya Nzambe ekita likolo ya prophète na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ekende liboso ya bato ya ndako na ye, na basi na ye, na bakoko, na ba musulman banso mokili mobimba, kino mokolo ya suka. Nzambe andimela biso mabondeli. Toloba inshallah. Toloba lisusu inshallah. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku nzuri ambayo tunataka kila mtu mwenye tatizo lake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu limuache leo leo. Asiwepo mtu wa kulalamika. Na tunajua safari ya matibabu ni ndefu. Matibabu ni safari. Ni sawa vile mtu anatoka Dar es Salaam anakuja Mwanza. Kama haujafika Mwanza na safari yako ni ya Mwanza, itabidi tu uendelee na safari mpaka ufike mwisho wa safari yako. Na ndio ilivyo safari ya matibabu. Utakwenda, utakwenda, mwisho wa safari yako ni wewe kupona au kufa. Mambo mangapi? Kupona au kufanyaje? Na yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ukifa, mapenzi ya Mungu, kwa sababu hakuna mtu mwenye ataishi milele. Ukipona, alhamdulillah. Ukifa, alhamdulillah, yote ni kushukuru. Kwa sababu huku ndio tutaishi zaidi. Hawa na mokili toza nde bapaya, ni wageni tu tunapita hapa. Obotami, oza na 60, 70, 50, 40, suka eza kaka kokufa. Hata utaishi miaka 40, 50, 60, 70, hata 200, lakini mwisho wa yote ni wapi? Ni kaburini. Basi tunatakiwa tumwambie Mwenyezi Mungu basi atupe angalau umri mrefu kidogo. Tuseme inshallah. Siku hii ambayo tunaianza leo, moto huu ambao tunauanza kuuwasha leo, hatutauzima tena mpaka siku ya dua kubwa tarehe 29. Amina, amina. Wachawi ambao mko hapa, na kesho tena mtakuja, na siku nyingine mtakuja. Lakini kila siku tutakuwa tunapunguza hesabu yenu. Kila siku tutakuwa tunapunguza. Kama tutakamata wawili leo au kesho, ni leo ni kesho? Leo. Kukamata ni leo? Leo. Tukakamata wawili, taarifa itaenda mjini, si ndio ile? Kule inakuwa hivi hivi, wale wachawi wakubwa wakubwa watasema, "Twende tukaokoe ndugu zetu." Na wao wanakuja na wewe tunafinya.
Amini Mungu yupo, amini kwamba tatizo yako inakwenda kumalizika. Kila mwenye kuamini yale maneno atafanikiwa, na ambaye anakuwa haamini basi anakuja hapa kupoteza wakati, jua izame aende akalale. Lakini yeyote mwenye kuamini kwamba Mungu yupo na anaweza kufanya mambo makubwa kwa ajili yake, unakwenda kuwa mtu mwingine tofauti na jinsi uko pale. Mabadiliko ya maisha ya watu au mabadiliko ya maisha yako hayategemei mtu mwingine, yanakutegemea wewe mwenyewe. Ukikubali kushanje, kubadilika, utabadilika. Lakini ukiona hivyo ulivyo ndio maisha unayotaka kwenda nayo, utaenda nayo mpaka siku ya kufa. Kama ni mchawi, hata uchawi ubadilike. Kama ni msengenyaji, hata kusengenya. Kama ni mchoyo, hata uchoyo. Kuna watu ni wachoyo, akiona mtu anazimisha moto. Yaani akiona mtu roho inauma. Sasa anafuata nini saa hizi? Si mtembeange masaa ambayo sio ya kula. Huyo ni mchoyo. Na maisha ya mchoyo, chakula cha mchoyo kupatikana kwake ni kazi. Yaani mchoyo hapati chakula kirahisi. Mchoyo anapata chakula kwa tabu. Kwa sababu ule uchoyo ulio uko nao unafanya Mwenyezi Mungu akupe riziki kwa kuhangaika sana. Lakini ukawa sio mchoyo, chakula itakuja tu. Sababu uko na watu wenyewe watakula kupitia wewe. Mie nyumbani kwangu ana duka yake ya simu pale mjini. Twende nikakae pale nicheze cheze simu, ambaye sasa unachezea simu ndio nini? Nikamwambia watu watoke waende makwao. Sasa nikaanza kampeni ya kufukuza watu. Bana, sasa mimi nataka kusafiri, ningekuwa nauli ningerudi nyumbani, nampa nauli anarudi kijijini. Nikabaki mie na watoto wangu na mfanyakazi huyu mmoja. Tukakaa mwezi ukaisha. Mwezi ukaisha. Baadaye nikaanza kuona mabadiliko. Ninayo ofisi kama hii kubwa, kabambe ofisi mara tatu ya hili jengo. Chini na juu na juu. Watu wanajaa masehemu yote. Nikamwambia mke wangu, naona kazi imekuwa ngumu, si kama wananipiga kidogo wenzangu kazi. Anasema hawajakupiga. Nikamwambia ni nini basi? Anasema umefukuza watu. Umefukuza watu? Akasema ndio, umefukuza watu. Rudisha watu. Si mnaona hii? Hapa ni Kinshasa. Hii hapa. Hapo watu wanajaa chini, wanajaa juu, wanajaa na juu. Sasa naenda ofisini kama hivi Shabu Jada, si unaona ana nyumbani kwake, si ndio? Hapa si ndio ofisi yake? Anashinda hapa. Wagonjwa wanakuja lakini hawana nini? Hawana hela. Unawatibu, unawatibu, unawapa dawa, wanaenda. Baadaye unakaa na wale wasaidizi wako ambao sasa tunatokaje nyumba hapa, naenda nafikaje nyumbani? Gari haina mafuta. Basi nakopa kwa wale wale wasaidizi wangu, nipe hela kesho tumalizane. Mpaka na leo akaishiwa. Nikaona ile hali inakuwa problem mbaya zaidi. Mke wangu akaniambia ile riziki ulikuwa unapata wale watu waliondoka nayo. Akasema sio kweli, mbona zamani kabla watu hawajaja nilikuwa napata. Akasema ndio ulikuwa unapata lakini zilikuwa nyingi. Rudisha watu. Hapo ni mwaka mmoja na miezi minne. Nikaanza mimi mwenyewe nakuwa nashika simu. Jamani mmenitupa. Bwana msalimiani. Siku nyingi, Sina nauli kaka, ningekuja. Natuma tena nauli. Unaona? Natuma tena, rudi njoo tusalimiane, anakuja. Mpaka idadi ya wale wote walioondoka ikaenea. Siku moja sasa watu wamerudi, lakini bado kwa ugumu kanafanya nini? Bado ugumu iko. Sasa mke wangu angalia sasa hii matatizo tutapata haya. Watu wamerudi lakini Bazoma mbongo izomonana te. Tusala ndege ni. Mtoto ananiambia hela itakuja tu mume wangu. Subiri. Na unajua mke kama anakutia moyo na wewe unakuwa unaona kweli. Lakini kama hamtutii moyo, waga wanaume tunaishi maisha magumu sana. Yaani mwanaume yeyote mwenye mke ambaye mke wake hamtiagi moyo hata siku moja kwenye maisha, anaishi maisha magumu. Kwa sababu kichwa moja ndio itakuwa inatafakari itakula. Lakini kama unaona wanaume akiwa hana hela, waga nyumbani akikaa anakuwa hana hata kama umeme upo, TV ipo, hana raha. Mimi kama sina raha hela, hata nikila sishibaki. Maana utakula kuna kakitu kwa unatafuna zamani, unakamisi. Hapa saizi ningekuwa napiga Pepsi. Hamna kitu mfukoni. Mke akikuona anasema mume wangu acha mawazo, hela zitakuja. Lakini kama umekaa tu mke akikuona na bado. Na bado, sio nifanyaga unajua hela hamna na bado. Yaani unapomwambia mume wako na bado, na bado ikizidi anaweza kakimbia akakuachia watoto na nyumba. Si wanaume hatutaki tabu. Tunataka mwe mnatubembeleza. Sasa siku moja natoka naenda ofisini. Angalia Mwenyezi Mungu anarudisha kile nilichotoa. Nafika naenda ofisini, nimekaa nakuta wagonjwa wangu wako pale, wengine nikiangalia naona sura zingine ni ngeni. Sasa kuna leo wageni wapo wapo. Nakuja tunazungumza, tunazungumza, tunazungumza. Mama moja Senegalese kala akasema, shehe, hawa wanasema probleme grave, probleme ya munene makasi. Niko na tatizo kubwa sana. Mwana na ngai akendaki na ekole. Tangu akendaki na ekole azonga kite. Leo 3 jours. Mtoto wangu ameenda shule leo siku ya ngapi? Hayarudi. Baba yake haiko, alienda Senegali kwetu. Ananiambia nikirudi nikute mtoto wangu pale. She, niko na probleme kubwa sana. Naomba unisaidie. Wandugu, mimi nitarudisha mtu aliyepotea. Ulienda polisi? Nilishaenda polisi. Ulienda huku msikitini kutangaza? Nilishaenda kutangaza. Ndio sasa tusubiri tu tuangalie. Akasema hapana, nisaidie. Nikamwambia nenda nyumbani kwako. Chukua nguo yake leta hapa. Mama akasema hata nikituma mtu alete, nikamwambia hakuna problem. Akapiga simu, nguo ikaja. Leta maji, kaleta maji. Weka kule ndani. Leta picha yake, weka picha, tia mle ndani. Chukua na dawa, weka humo ndani. Haya, ingia chumba hicho, kakae huko peke yako. Nenda kasema neno unayotaka kuhusu mtoto wako. Kama yuko hai atakuja, kama yukufa tutajua amekufa. Wakati mama anaendelea kuchanganya ile dawa na ile picha na nguo na mkono wake anachanganya, anaongea, anaongea. Mara nzima simu inapigwa. Krrr, anaangalia hivi, Dema ni wifi, ndugu wa mume wake. Analia kilio kikubwa. Mama akashtuka, sasa shehe, wifi ananipigia simu nalia, akamwambia nenda nyumbani, kuna jambo limetokea. Mama anakwenda nyumbani, anafika anakuta mama Bokilo. Mama Bokilo ni mama mkwe, yaani mama anayezaa mume wake ndio anakufa. Yuko chini pale amelala tayari, roho ishatoka. Sasa mama anakuwa na vilio vingapi? Mama mkwe anaenda, mtoto hajui yuko wapi. Dakika kama ya 35 katoto kanatokea chumbani kule kwa mama mkwe. Takbir. Anaona katoto kanakuja, kalikuwa ni hawa watoto wa kule tunaita maternelle, watoto wa nasari, kama miaka 3. Tena kazuri katoto kakike. Kanakuja na nguo zake zile zile na kabegi yake kashule kale kale. Kanatoka kwenye chumba cha yule mama mwenye amekufa. Akasemi hakajui mtu. Sasa mama akaona aliyekuwa amekufa, akachukua mtoto wake akakimbia akarudi kwangu. Watu wakamsindikiza, wanaacha wengine wanabaki kwenye maiti, wengine wanakuja naye kule ofisini. Shehe, mtoto huyo anakuja.
Nini sasa mama mkwe kule tayari hayupo duniani. Nikamwambia mama mkwe hajafa. Takbiri. Mama mkwe hajafa. Hajafa, ambia hajafa. Amekufa. Na mashehe wako pale wanashona sanda. Anambia hajafa. Rudi kule chumbani ulikokuwa kwenye maji yako. Sikiliza nikwambie neno. Mchawi sio mtu wa kawaida. Naambia rudi kule chumbani kwenye ulikuwa. Kwenye yale maji, nenda na mtoto. Nenda peke yako, nenda mtoto. Anaenda na yule mtoto, anakutana na mama mkwe yuko kule chumbani. Mama mkwe hasemi, sawa naonana tu. Mtoto anaanza kusema, analia, mama, mama nilikuwa hivi hivi. Mama mkwe anafunga kauli. Kule wenyewe walikuwa wanaosha maiti, walitoka kidogo wanaacha ndani, wanakuja kama wanazungumza sijui kitu gani, kwenda ndani hakuna mtu. Mama anapiga simu, njoni mama yenu yuko huko. Hapo sasa ndio riziki ikaanza kufanyaje? Ikaanza kuingia. Yule mzee kule Senegal akapanda ndege ya dharura, akalipa tiketi za kuruka, akaja Kinshasa. Siku ya pili yake anakuja pale ofisini kwangu, anafika anasema, shehe, katika vitu nakushukuru kwanza ni mambo mawili. Hiyo ni Yanga, hakuna ubishi. Kwa sababu watu wamesomea sana. Na Ibrahimu yuko humo humo ndani. Takbir. Sasa akasema niambie unataka nini, kwa sababu mama yangu nilishamkataza hii kazi, mimi bado mdogo. Na alishachukua watoto wangu wanafika watatu. Maana na haka kalikuwa ni kanini kanaenda. Leo umeniokolea katoto kangu. Na nilikuwa na watoto watano, nimebaki na hawa. Maana haka kangeenda nilikuwa nabaki na haka. Lakini vile vile nilipigiwa, umeniokolea na mama hajafa. Angalia sasa mama anavyouma. Umeniokolea na mama hajafa, tumsaidie. Nikamwambia huyu mama hawezi kusema tena. Yaani kilichofanyika ni kikubwa, namna ya kusema tena haipo, ila ataishi, atafanya kazi zake zote za kibinadamu, lakini atakuwa bubu maisha yake yote. Akasema na ile nashukuru. Akaniambia hiyo ofisi hii ambayo uko haifanani na kazi unazofanya. Sasa niambie unataka nikujengee ofisi ya namna gani? Ndio alinijengea hiyo ofisi. Anaambia tafuta kiwanja, nikatafuta kiwanja, akajenga nyumba ya ghorofa hizi chini kama hivi ukumbi, juu ukumbi, kule ya pili ukumbi na vyumba vya kulala. Usicheze na watu. Acha uchoyo. Hata kama ni dagaa mbili, kuleni hizo hizo. Sema la ilaha illallah. Ndugu zangu, siku ya leo kuna watu watoka nje. Hao walikuwa ni mpira umeisha bila moja bila.
Moja moja.
Moja moja na mpira umeisha.
Watu wameshangilia
Aise.
Uulize Mkongomani.
Takbir. Takbir. Nataka nikwambie wewe ambaye unasumbuka, umesumbuka miaka miaka, unataka kukata tamaa. Usikate tamaa. Siku yako inakuja. Shetani anakuaga na mbinu, ni mjanja sana. Anapoona mafanikio yako yanakaribia, anaanza kukuambia usiende tena, usifanye kitu fulani, umeshahangaika miaka mingapi, hizo pesa zitasaidia watu. Ndio kazi ya shetani. Na yule kutia moyo na kuambia usikate tamaa, siku yako inakuja. Na inawezekana siku yako ni leo. Sema inshallah. Inawezekana siku yako ni leo, sio kesho. Ingekuwa siku yako ni kesho, usingekuja leo. Umekuja leo kwa sababu siku yako ni nini? Ni leo. Watakaokuja kesho siku yao ni lini? Ni kesho. Wewe siku yako ni leo. Amini hayo maneno niko nakwambia leo. Inawezekana umetoka nyumbani kuna shida ulizonazo, lakini leo inawezekana shida zikamalizika.
Inawezekana leo umekuja nyumbani, umetoka nyumbani unaumwa, una matatizo katika mwili wako, leo matatizo yakamalizika. Inawezekana magonjwa ulionayo yakapona leo na sio kesho. Kesho unakuja kukamilisha mambo ya matibabu yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nataka niwaambie maneno yangu mawili kabla sijafanya kitu. Mashetani hapa duniani ni wengi, majini ni wengi kuliko idadi ya watu. Kwa sababu majini wapo toka wakati wa Adamu, hawajafa mpaka leo wanazaliana. Nyinyi mlioko hapa ni wengi, lakini majini walioko hapa ni wengi zaidi yenu. Nataka niwaambie hawa majini ambao wanakutesa kila siku, hawa wachawi ambao walikutumia mashetani, hawa wachawi ambao wamekutumia majini yanakutesa, hawa wachawi ambao wamekutumia mashetani yafunge kipato chako, hawa wachawi ambao wamekutumia majini wafunge riziki zako, majini wafunge kizazi chako, majini wafunge usiolewe, majini wafunge biashara isitoke, majini wafunge kazi zako. Leo tunakwenda kuambia hao majini waondoke kabla hatujawaunguza na moto wa Mwenyezi Mungu. Kila mwenye mashetani leo atakuwa mzima hapa. Anayesumbuliwa na miguu leo miguu itakuwa mizima. Anayesumbuliwa na kichwa, kichwa kitamwacha muda sio mrefu. Semeni la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu aliyekuumba akakuleta duniani anajua kusudi lake kwa nini alikuleta duniani. Hakuna mtu aliyeumbwa duniani kuja kuteseka. Wote tumeumbwa tuje tufurahi. Tunateseka kwa sababu ya wachawi na mashetani. Watu wenye roho mbaya. Unazaa katoto kazuri, kanasoma, jitu linakuja tunakaangalia, linakapiga kijicho. Katoto kanaanza kuhangaika, kanaanza kuharibika, kanasoma kwa tabu tabu, kuishi shida, magonjwa, mpaka unakuwa unazaa magonjwa tu. Kwa nini uishi hivyo? Sio kusudi la Mungu. Na ndio maana Mungu aliweka moto na pepo. Sababu alishajua kuna watu wa motoni na kuna watu wa motoni na kuna watu wa peponi. Leo utafunguliwa mashetani yanayokusumbua. Leo utafunguliwa hicho kichwa ambacho kinakusumbua. Kama ni miguu imewekwa vitu, vitu vitatoka, vitakuacha leo. Kama tumbo lako lina vitu ndani, basi tumbo hilo muda sio mrefu litakwenda kuchangamka, litachangamka, litachangamka, na vile vitu vitakuacha leo. Mwenye kutapika atatapika, mwenye kujikojolea atajikojolea, mwenye kulia atalia, mwenye kucheka atacheka, mwenye kukimbia atakimbia. Tutafunga ule mlango usiende kuingia chooni. Sema la ilaha illallah. Na hapo ulipo naomba uanze kujiandaa. Jiweke sawa, kwa sababu moto utapita huko muda sio mrefu. Wenye kuuma miguu aanze kujiuliza kwa nini miguu inauma. Mwenye kichwa kinawaka moto ajiulize kwa nini kichwa kinawaka moto. Sema la ilaha illallah. Kwa muda huu ukibanwa na haja ndogo usinyanyuke. Hao ndio mashetani muda wote hawajakuletea kukojoa. Sasa hivi ndio utaanza kusikia mara kukojoa, mara unataka kukohoa, mara tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Ndugu zangu, nataka niwaambie hakuna mtu ambaye ameletwa duniani aje aishi maisha ya taabu, hayupo. Ingekuwa hivyo, unazaa mtoto ni mzima, na wengine mnaroga mpaka mimba. Yaani mimba ile inaingia siku ya kwanza tu, mnajua kuna mimba imeingia sehemu. Mnaingia kwenye kamera zenu mnatafuta, unaona kwa mama fulani amepata mimba usiku wa leo. Mnaroga mimba ina siku moja. Unaroga mimba ina siku moja. Namna mlivyokuwa hamna huruma. Mama anaanza kupata tabu mimba ya siku moja. Kitaanza kichefuchefu, tena kichefuchefu ni kawaida kwa mjamzito. Kumbe ni kichefuchefu cha kishirikina.
Tabora pale nilienda mwaka juzi. Tukakuta mama moja ana mimba ina mwaka na miezi 17. Mwaka na miezi 17 ni sawa na miaka mingapi? Miezi 17 ni miezi mingapi? Mwaka na nusu, ni miezi na miezi 5. Si ndio hivyo? Mama ana mimba ina mwaka na miezi mingapi? 5. Mume wake amemkimbia. Na mume alikuwa hana huruma. Huwezi kumkimbia mtu wa namna hii. Anasema, shehe, mume wangu ameuza shamba la kwanza, shamba la pili, tumebakia na mashamba mawili katika mashamba manne. Ng'ombe tulizokuwa nazo zimebaki za kuhesabu. Tulikuwa na ng'ombe zaidi ya 200. Sasa mume wangu ameona akimbie ili ng'ombe zisiishe, mimi nikifa arudi aendelee kufuga. Na mke alikuwa halaumu mume wake. Anasema mume wangu amenitibisha sana, amejitahidi. Sasa unajua kuna ugonjwa, kuna mtu anakuja ni mgonjwa, anakuja mbele yako, wewe mwenyewe mganga unasema hii sijui itakuwaje. Haujawahi kuona hiyo? Yaani anakuja mgonjwa, mganga mwenyewe anaingia ofisini, mama, unaingia ofisini mgonjwa wako, afu mganga anatoka kwanza ofisini. Anakasa. Anarudi tena. Tulieni kwanza nakuja. Anarudi tena, anatafuta majibu ataanzia wapi? Wao mama akaja. Nilipomtazama nikamwambia leo umekuja Jumamosi. Pale kituo cha Tabora ni cha Sheikh Abu Jada. Inakuwaga Jumamosi ni asubuhi na Jumapili asubuhi. Nikamwambia hebu leo usiende kijijini, utalala hapa. Pale Wasukuma wakitoka mapolini kule huwa wanalala, wanakuja kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, wengine wanalala Jumatatu ndio wanafanya nini? Wanaondoka. Nikamwambia nitakushughulikia kesho. Akasema sawa shehe, hakuna shida. Nitalala hapa. Amekuja na mama yake mzazi. Mimi nikamwita mama mzazi. Usiku nimetoka redioni. Nikamwambia mama, hebu njoo. Nipe historia ya huyo binti. Akasema ni mtoto wangu wa kuzaa. Lakini tumeshangaika sana kwenye mimba hii. Hatujapata majibu. Nikamwambia sasa unajua tutakufanya hapa mtoto wako atapona. Lakini akipona kuna mtu atakwenda. Unayemuhisi. Kuna mtu ataenda huyo mtoto akipona. Mama akasema kweli? Nikamwambia kabisa. Akasema bora aende, lakini mtoto wangu awe mzima. Baada ya muda nikamwambia basi nenda, kama umekubali hivyo nenda. Sasa mimi natoka narudi, anaita shehe tuonane kidogo. Nikamwambia sawa mama, karibu ofisini. Akaingia tena ndani. Akasema hakuna namna unaweza ukamtibu mtu asiende. Nikajua tayari nimeshapata majibu. Nikamwambia namna hakuna, mtu lazima aende. Wewe nenda tu, huyo mtu achana naye, wala asikwani ndugu yako. Ah, sio ndugu yangu, achana naye. Mimi nikatoka. Wakati natoka nikaacha kijana mmoja pale, hebu uchungie sana yule dada. Natoka nakaa kama dakika 10 napigiwa simu kwamba shehe, yule mama na yule mtoto kwa yule binti mwenye mimba wamefunga mizigo, wanafanya nini? Wanaondoka. Nikarudi. Nikamwambia mnaenda wapi? Ah, tumeona tu tuondoke, tutarudi kesho. Nikamwambia hapa muda huu haruhusiwi mtu kutoka. Rudini ndani. Rudini ndani. Wewe binti, rudi ndani. Mama, kama mnaondoka haya, nenda, wewe binti mwache hapa. Ah, mimi ndo mwangalizi. Nikasema mwangalizi nitampa mimi wa kulala naye. Tamtafutia binti atakayelala na huyo mama. Na huko ndani kuna wanawake wengi wanalala. Kwa hiyo nenda, jamani kina mama mpo yetu mpo shehe. Huyu mwacheni aende, akiwa chochote mtaniambia, na msiruhusu huyu binti atoke. Tumekusikia, unajua kina mama wanakuwaga washabiki eh? Tumekusikia shehe, hao ndio mtu hapa. Ambia asante. Yule binti akarudi ndani. Takbir. Nimeenda nimelala, asubuhi kumekucha. Watu wamekusanyika, wametoka vijijini. Yule mama aliona haya na yeye akabaki, akasema hakuna namna. Mama yule hakuwa ndio mtendaji wa kile kitu, ila alikuwa anamjua mtu aliyefanya lile tukio, na aliyefanya lile tukio ni mdogo wake na yule yule binti mwenye mimba ambaye ni mtoto Yaani baba mmoja, mama mmoja. Kwa mama alikuwa anajaribu kutafuta kuokoa maisha ya yule mdogo mtu. Ndugu yangu, nikasimama kama hivi ambavyo nataka nifanye leo. Semeni inshallah. Nikasimama nikamwambia, sasa leo tunakwenda kufanya maajabu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huo nakusudia magonjwa mengine. Kwa yule ninajua nitaingia naye ofisini, nitampa dawa, mambo yatafanya nini? Yataisha. Lakini Mwenyezi Mungu hakukubali kile kitu kifanyike ofisini. Mwenyezi Mungu akasema hili jambo litaishia hapa hapa hadharani. Mama mtu alishapiga simu kule kwa mdogo wake, mwanangu wewe, huyu mkongo amesema 1 2 3. Hakuna kitu, hakuna kitu. Nikamwambia sawa. Dada yule alisimama, nikamwambia simama. Aliposimama katikati ya umma wa watu, nikamshika kwenye tumbo lake. Nilipomshika tumboni mwake, kuna dawa nilikuwa nimeshaweka kwenye mikono yangu hii. La pili, la pili, la pili, la pili, la pili. Kuna dawa nilikuwa nimeshaweka tumboni kwenye mkono wangu. Sema la ilaha illallah. Nilipokwenda kutushe kwenye tumbo lake, mama yule akazunguka, yule dada mjamzito. Alipozunguka tumbo likaanza kufanya nini? Tumbo linauma. Tumbo linauma, tumbo linauma. Nikamwambia kana mama, mchukueni mpelekeni kule ndani, mfungie, kaeni naye kule. Baadaye nikaacha maiki na mimi nikaingia wapi? Kule ndani. Nikamwambia subirini hivyo hivyo, nikaingia ndani. Wakati naingia ndani nikachukua kipande kidogo. Lupampula dawa ya unga inakuwaga na magome yake kabla hujasaga. Nikakata kipande cha dawa ya Lupampula, nikakitafuna kwa mdomo wangu, nikaenda nikamwambia mama, meza hii Lupampula. Mama akameza. Alipomeza mama hakuchukua dakika 20. Hakuchukua dakika, tumbo likaisha pale pale. Sio kwamba mtoto akazaliwa, tumbo likaisha. Mama anatoka ndani, tumbo flat kabisa. Mtoto yuko wapi? Alishachukuliwa kule na yule mdogo mtu. Ndio kuna zile mimba ambazo unabeba, unaota kama umezaa, asubuhi unaingia kwenye siku zako. Au unabeba mimba, unajiona kama una mimba, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unahisi kama sikuwa na mimba, baadaye unajiona kwa kawaida, mimba imechukuliwa, imeliwa. Wakati anapona huyu dada, mama mtu ananiangalia, anafanya hivi. Na mimi namwambia tulia, bado tunaendelea. Wakati huo tumemaliza kila kitu, dua zimeshafanyika. Yule dada akamwambia, wewe utakaa hapa siku hizi, usiende kwanza kijijini. Kwenye kusubiria zile siku tatu, kilichotokea kule kijijini, kijijini kwa wanaita Kigwa, kuna kijiji kinaitwa Kigwa kama unaenda Goweko. Kile kijiji kilitokea historia ya huyo mdogo mtu. Ni pale pale Kigwa yanapolala malori. Na yule dada alifanya kile kitu, yeye anauza chakula. Kwa alienda kwa mganga akamwambia, chukua mimba ya ndugu yako, utauza sana. Na kweli alikuwa anauza mfano hakuna. Yaani mpaka wale akina mama wa pale ili wauze mpaka chakula kukifanya nini? Kiishe. Lakini baada ya tukio hilo, siku ya kwanza amepika chakula, hakuna aliyekanyaga pale kwake. Anawapa tu wafanyakazi kule. Siku ya pili hakuna. Siku ya tatu hakuonekana ofisini. Amerudi kwa mganga wake. Anafika kwa mganga, mganga anamwambia unakuja wapi? Kwangu mimi siwezi kutibu. Kwa nini sasa kuna mtu yuko hapa amesimama, mkongo yuko hapa. Mimi niko Tabora. Hii mama nyinyi wachawi kwa mnanipeleka, mimi sipendi. Siwezi. Ikatokea vurugu kule kijijini. Wasukuma wakachukua mapanga. Mume wa yule dada si amesikia habari. Alikuwa kijiji moja kinaitwa Kizengi. Anatoka Kizengi na upanga. Anaenda kakata yule mdogo mtu. Wale Wasukuma wa mdogo mtu nao wamesimama. Yaani yule kuja na kundi na huyu na kundi. Inataka kuwa vita, jihadi hiyo. Mwenyekiti wa serikali anataka ingia kati. Akapigiwa simu kiongozi wangu pale, Abijada akasema Mkongo nenda kule. Akasema Wasukuma wana mapanga kule.
Kule siendi. Akasema nenda kamalize utata. Nikapanda pikipiki kutoka pale Tabora mpaka Kigwa ni kama kilomita 40, kama 41 hivi, kitu kama hicho. Tukafika kama dakika 40, tumefika tumemaliza, jambo lile limeisha, tukatengeneza, mdogo mtu akaomba msamaha, mambo yakaisha. Faini ng'ombe zilizouzwa 25 azirudishe. Zikarudi ng'ombe 25 na mimi wakanisogea ng'ombe 6. Nikawa natembea na ng'ombe mpaka Tabora. Takbir. Siku yako ni leo. Sema inshallah. Inshallah. Siku yako ni lini? Leo. Siku yako ni lini? Leo. Siku yako ni lini? Leo. Lupampula hii ambayo unakwenda kuipata kesho kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inakwenda kukamilisha hitaji lako. Amini Mungu kwamba mahitaji yako yanakwenda kukamilika. Amini Mungu kwamba hakuna mchawi atakugusa tena. Na unakwenda kumaliza mwaka vizuri bila wasiwasi. Naomba tujiweke tayari. Hapa kwa muda huu usiongee na mtu hata mmoja. Kwa muda huu utakiwa uongee wewe na nafsi yako. Wewe na nafsi yako ndio uongee. Mwambie Mwenyezi Mungu shida yako. Unaomba mashetani, mapepo yamekukamata, majini yanakutesa kwa miaka mingi, majini yanakusumbua, wachawi wamekutupia mizigo ambayo huwezi kuitua kwa sababu huwezi namna ya kuitua. Lakini leo sema na Mungu wako kwamba Mwenyezi Mungu, nimechoka hii mizigo, nimechoka mgongo kuwa mzito, nimechoka uzito wa mwili, nimechoka miguu inawaka moto kila siku, kichwa kinauma hakisikii dawa, mashetani yananikamata sana. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naitua hii mizigo leo katika ukumbi huu. Naitua mizigo. Wale wenye majini yao wachukue majini yao waondoke nayo. Natua mizigo. Natua magonjwa niliyo nayo. Haiwezekani uishi na mashetani kila wakati. Majini wanaokutesa, majini wanaokusumbua, majini wanaofanya maisha kwenye mwili wako. Tunawapa dakika 10 waanze safari ya kuondoka. Kusanyeni kila kilicho chenu. Kusanyeni kila kilicho chenu. Kusanya kilicho chako. Jini lolote aliyoko hapa, moto unakuja mara moja. Tomboka, tomboka, tomboka. Demo, esprit mabe, bandege na ndege, majini wote. Toka shetani. Toka shetani. Kabla Lupampula haijafika huko uliko. Ondoka. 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 Kembea nayo. Toka shetani. Kama unasikia kichwa kizito, kama unasikia mwili wako mzito, shetani popote ulipo, kimbia. Toka kwenye kichwa cha dada. Toka kwenye miguu ya dada. Toka kwenye mabega yake. Toka kwenye kichwa chake. Toka kwenye maisha yake. Achia mali yake. Achia mikono yake. Achia miguu yake. Shetani huna nafasi. Shetani huna nafasi. Shetani huna nafasi. Toka shetani. Mpeni njia huyo. Simama. Simama shetani. Simama tu. Simama tu. Simama tu. Mpe na yule. Mpe na yule. Simama tu. Simama tu. Toka shetani. Toka shetani. Toka. Toka shetani. Toka shetani. Toka shetani. Toka shetani. Toka shetani. Kende, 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 kende. Kende, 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 kende. Kende, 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 kende. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. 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 Toka shetani, toka shetani. Toka shetani. Toka shetani. Toka shetani. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Kende, kende, kende.
Achia watu wa Mwenyezi Mungu. Achia watu wa Mungu. Toka, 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 toka. Toka shetani. Toka shetani. Toka shetani. Abedi, naomba niletee maji. Niletee maji Abedi. Toka. Achia watu. Shetani hauna nafasi. Hauna nafasi hata kidogo. Wachawi wote toka. Kama kuna mashetani ya kichawi, mashetani ya kuanga, mashetani ya kuanga, toka shetani. Toka shetani. Toka shetani. Tokoa. Toa kila kitu ndani ya mwili wenu. Toa kila kitu. Toka shetani. Hakuna kuangalia huo. Tende, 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 tende. Tende, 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 tende. Tende, tende, tende. Tende, tende, tende. Tende na tende na tende na. Toka shetani. Toka shetani. Hauna nafasi jioni ya leo. Kama unasikia kichwa kinauma, shika kichwa chako. Ukisikia miguu inauma, shika miguu yako. Ukisikia tumbo inauma, shika tumbo lako. Chochote unachohisi hakiko sawa kwenye mwili, kamata sehemu ya mwili wako. Kama ni kichwa, shika kichwa. Kama ni shingo, shika shingo. Weka simu vizuri. Leta karibu pale. Kama ni kichwa, shika kichwa chako. Kama ni shingo, kamata shingo. Naomba maji ya bei. Kamata shingo. Eh? Haya. Nenda kaende, toka kwanza, toka kakae pale. Toka shetani. Kamata tumbo lako. Chochote kilichoko ndani ya tumbo, simama juu. Simama hapo, simama juu. Simameni juu. Simameni, simameni, simameni. Simameni, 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 simameni. Simameni, simameni, simameni juu. Simameni, moto unawaka, moto unawaka. Moto unakuja, Lupampula unakuja. Moto unawaka, moto unawaka. Simama juu. Utafungua biashara ya watu. Simama juu. Njoo hapa baba. Shika tumbo lako. Kama ndani ya tumbo kuna shetani, kama ndani ya tumbo kuna mchawi, kama ndani ya tumbo kuna majini, kuanzia sasa tumbo lako liwe kimya, majini yatoke. Majini yatoke. Majini yatoke. Achia miguu ya mama. Kama ni kichwa, shika kichwa chako. Kama ni tumbo, kamata tumbo. Kama ni miguu, kamata miguu yako. Sogea. Sogea. Shika miguu yako. Achia tumbo la mama. Achia miguu. Toka shetani. Achia shingo ya mama. Achia shingo. Achia shingo. Ukikugusa unaenda. Achia shingo. Achia shingo. Toka shetani. Toka shetani. Tapika. Tapika uchafu. Tapika uchafu. Fungua shingo. Fungua shingo. Fungua shingo. Fungua shingo. Shika sehemu inayokusumbua. Shika sehemu inayokusumbua. Shika tumbo lako. Achia. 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 Shika kifua na tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Achia kichwa. Achia kichwa. Achia kichwa. Achia kichwa. Achia. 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 Miguu shika mwenyewe miguu yako. Achia, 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 achia. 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 Tende. Toka tumboni. Toka tumboni. Habari mnyoshe maji. Toka tumboni, leta niwapulize kidogo. Toka. Toka tumboni. Achia tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo. Achia, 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 achia. Tapika. Toka, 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 toka. Toka, toka, toka. Kamata tumbo. Toka. Toka tumboni. Habari mnyoshe maji. Toka tumboni. Toka tumboni. Toka tumboni. Toka tumboni. Shika tu mgongo wako mwenyewe. Anaenda. Toka shetani. Achia watu wa Mungu. Achia watu wa Mungu. Achia. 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 Tapika, tapika, tapika. Tapika, tapika. Tapika, tapika. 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 Toka. Achia mkono. Toka shetani. Toka tumboni. Pita, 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 nenda. Toka tumboni. Achia. Achia. Mpeni nafasi huyo. Achia, mpe nafasi. Mpe nafasi, mpe nafasi.
Haya, njoo hapa mbele. Haya, achia tumbo. Achia. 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 Toka. Achia. Achia. Haya, nendeni mkakae. Achia watu wote. Achia watu wote. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Kila mmoja atafakari maisha yake jioni hii ya leo. Kila mmoja aanze kujichunguza mwenyewe, maisha yake yako namna gani? Shida zako unazipeleka wapi? Maisha yako unampatia nani? Nani anayefanya uhangaike katika maisha yako? Wachawi wamekufunga, wachawi wamefunga, usifanye chochote. Wamefunga kazi, wamefunga biashara, wamefunga milango yako ya bahati, wamefunga kila unachokifanya. Naomba kule nyuma tukae sote, tukae chini sote, sote tukae chini. Kila mmoja wetu hapa amekuja duniani kufurahia maisha, hakuna aliyekuja kuteseka. Watu wa Mungu wote lazima mpate maisha yaliyoko sawa sawa. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Semeni tena inshallah. Naomba niwaambie ndugu zangu, watu wenye kuteseka ni wengi sana, wenye mateso ni wengi mno. Mama kule mwisho kabisa kule kaa. Mama unayetazama na mtandio kichwani kaa. Mama mwenye juba hapo umeshika mfuko kaa. Kaa chini mama, kaa. Yule mama asikii. Wewe cheni ya zikiri hapo. Anawatisha tuwafanye kitu. Sema la ilaha illallah. Hapa tumefungua leo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.